Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Yahaya Mhata, atafuatiwa na Mheshimiwa Neema Mgaya. Mheshimiwa Hawa Chakoma Mchafu ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nami naomba kuchukua nafasi hii kumshukuru sana Waziri Mkuu na timu yake kwa bajeti ambayo aliwasilisha jana. Naomba nijiongoze katika maeneo yafuatayo. Mheshimiwa Spika, kuna ahadi ambazo viongozi wetu wa juu wanazitoa ambazo kwa kweli zinahitaji kutekelezwa kwa sababu ahadi ya viongozi hao ni maagizo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2011 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa awamu ya 4 alitoa ahadi pale Nanyumbu kujenga kituo cha afya katika kata ya Mikangaula. Ahadi ile imekuja kutekelezwa mwaka jana. Na katika utekelezaji wa ahadi ile, Mheshimiwa Naibu Spika, zilitolewa milioni 200, lakini milioni 200 mpaka sasa hivi hazijatolewa. Kwa hiyo naomba Ofisi ya Waziri Mkuu jambo hili liangaliwe katika utekelezaji wa ahadi za viongozi wetu. Lakini kama hiyo haitoshi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwahi kufika Mangaka tarehe 26 mwezi wa pili 2018 na akatoa ahadi ya kujenga barabara zetu za lami kilomita 5. Mpaka sasa hivi, Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna hata kilomita 1 iliyotekelezwa. Kwa kweli naomba sana ahadi hizi zinapotolewa, wananchi wetu wana imani na viongozi wetu. Zisipotekelezwa tunatoa mashaka kwa wananchi wetu kuwaamini viongozi wetu. Mheshimiwa Spika, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan alipokuja kwenye kampeni pale Nanyumbu alitoa ahadi ambayo ipo ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kujenga barabara ya lami itakayounganisha mkoa wa Mtwara na Morogoro kupitia Selous, na barabara ile inaanzia ndani ya jimbo langu. Ni matarajio yangu, Mheshimiwa Naibu Spika, utekelezaji wa ahadi ile utaanza katika mwaka huu wa fedha. Baada ya kusema hizo, naomba sana Mheshimiwa, naungana na waheshimiwa wabunge ambao jana walizungumza kwamba kuwe na kitengo maalum cha kuratibu ahadi ya viongozi wetu. Mheshimiwa Rais wetu mpenzi ambaye ametangulia mbele ya haki, kuna ahadi nyingi alizitoa, ni matarajio yangu zitatekelezwa ndani ya awamu hii. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mfuko wa wanawake, vijana na walemavu. Mfuko huu unategemea mapato ya halmashauri. Halmashauri nyingi mapato yao ni madogo sana. Wanaonufaika na mfuko huu ni zile halmashauri ambazo zina uwezo wa kimapato. Lakini mimi konsani yangu ipo katika 2% ya walemavu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni mlemavu na ni mbunge wa jimbo. Tunazo changamoto kubwa sana sisi walemavu. Alafu mnatupangia 2%. Jamani, hamtuonei huruma. Nyinyi wazima mnaweka 4%, sisi walemavu mnatupa 2% pamoja na changamoto zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba kuishauri serikali, lazima mfuko huu wa walemavu uangaliwe na usitegemewe fedha za halmashauri. Serikali kuu itenge fedha kwa kila halmashauri kuwasaidia walemavu. Mheshimiwa, walemavu tuna changamoto kwenye elimu. Tunasoma katika mazingira magumu na baada ya kusoma tunategemea tupate ajira. Ukisoma sheria ya ajira kifungu cha 31(2) ajira za walemavu imeeleza bayana kila mamlaka itakayoajiri watu kuanzia 20 na kuendelea, 3% wawe walemavu. Najiuliza, sheria hii inatekelezwa? Ni kweli taasisi zetu, wizara zetu zina 3% ya walemavu? Na mimi nashukuru sana Mheshimiwa Rais, ndani ya wizara hii naibu waziri ni mlemavu, naamini ataisimamia. Mheshimiwa, nyingine naomba nijielekeze kwenye afya. Kule jimboni kwangu Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mgogoro wa afya. Kuna fedha zilitakiwa ziletwe ndani ya jimbo langu kujenga kituo cha afya Nanyumbu.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Mhata, kuna taarifa kutoka kwa
Nataka nimsahihishe tu mheshimiwa anayeongea pale asahihishe watu wenye ulemavu sio walemavu.
Mheshimiwa Hadija.
Yes.
Toa taarifa yako.
Taarifa yangu ni kwamba nataka nimsahihishe kwamba ni watu wenye ulemavu na sio walemavu. Asante.
Mheshimiwa Yahaya Mhata, naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana mlemavu mwenzangu amenisahihisha, ni watu wenye ulemavu na ulemavu ni wa aina zote. Nashukuru sana kwa masahihisho hayo. Mheshimiwa Spika, naomba nieleze tatizo la Wizara ya Afya katika jimbo langu. Tuna kituo cha afya ambacho kilitengewa fedha kwenye hospitali kwenye kituo cha afya Nanyumbu. Fedha zile hazikuja Nanyumbu. Fedha zile kuna mahali zimepelekwa. Uthibitisho wa hili Mheshimiwa Naibu Spika, vifaa tiba vikaletwa Nanyumbu. Sasa tukawa tunajiuliza vifaa hivi vinakuja kwa hospitali gani? Tumeshindwa kuelewa, na hili naliomba ofisi ya Waziri Mkuu itusaidie. Fedha hizi wamezipeleka wapi kujenga kituo cha afya? Kwa sababu tumeletewa mamashine kwa ajili ya kituo cha afya ambacho hakipo. Kwa hiyo naomba sana wananchi wa pale wana masikitiko makubwa kwamba kuna fedha serikali yao ilileta kwa ajili ya kituo cha afya, lakini fedha zile hazikufika na badala yake wameletewa mitambo, mashine kwa ajili ya kituo cha afya ambacho hakijajengwa. Kwa hiyo mimi na imani kwamba hizi fedha kuna mahali zimekwenda kimakosa, naomba huko zilikokwenda zirejeshwe ili wananchi wa jimbo langu wanufaike na huduma hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nijielekeze katika swala la ufundi. Ndani ya wilaya yetu tuna majengo yaliyoachwa na kampuni ya Kichina ambayo yalikuwa anajenga barabara ya kwenda mpakani Mtambaswala. Majengo yale ni mengi na yako pale ndani ya kijiji cha Maneme ndani ya tarafa ya Nanyumbu. Majengo yale yangeweza kutumika kikamilifu kwa shughuli ya elimu ya ufundi. Naomba niishauri serikali, majengo yale yako pale idle, yanazidi kuharibika. Ni bora yakatumika kwa ajili ya elimu ya ufundi. Uwekezaji wake hautakuwa mkubwa kuliko kuuanza upya. Kwa hiyo naomba sana wizara inayohusika tuyatumie majengo yale ili kufufua elimu ya ufundi ndani ya wilaya yetu. Mwisho, Mheshimiwa Spika, nazungumzia kwenye kilimo. Mheshimiwa Mwambe amezungumza kwamba kilimo chetu kimeathirika sana. Uzalishaji wa kilimo wa zao la korosho umeathirika kutoka tani 324 hadi tani 200 na kitu. Na sababu kubwa zinajulikana, lakini moja ni mbegu bora ambazo tulitegemea wakulima wazitumie hazikutumika, kwa maana ya salfa, amini pembejeo za kilimo na mambo mengine. Wananchi wa jimbo langu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, walitumia fedha, walitumia nguvu zao kuzalisha mbegu za korosho ambazo miche ile waliwauzia bodi ya korosho, lakini huu ni mwaka wa tatu mpaka sasa hivi hawajalipwa pesa zao.
Kengele ya pili imeshagonga Mheshimiwa.
Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.